Kati ya wananchi wetu wa Vihiga kutoka Kidundu ambao ndio wenye mashamba ya Kidundu ambao tumezungumza nao kwamba haya mashamba wakubali wapeane kwa serikali ili tujenge Kidundu Stadium ambayo itakuwa stadium ambayo ni modern na ambayo itakuwa inatumika kwa Vihiga County. Hii stadium ambayo imepangwa itakuwa stadium ambayo inaweza kuwa na capacity ya watu 10,000 na itakuwa na vifaa tofauti tofauti. Pia kwa mkutano wa leo tuko na bahati na tunatoa shukurani kwa Prime Cabinet Secretary wetu Dr. Musalia Mudavadi ambaye amejoin sisi leo kwa hii mkutano, na pia tumekuwa na viongozi tofauti tofauti ambao wako hapa. Tuko na members of parliament ambao wako hapa, tuko na MCAs wako hapa, tuko na watu kutoka serikali ya Vihiga County, mawaziri na maofisa wako hapa, na wale ambao ni wa maana sana ambao tumekuwa kwa hii mkutano ni wenye mashamba ambao wako tayari kutoa haya mashamba kwa serikali ili tujenge stadium. So ningependa nipeane nafasi kwa chairman wa kikundi hiki kwa wananchi wetu wa Kidundu ambao tumekuwa tukizungumza pamoja, aseme yale ambao tumekubaliana leo na vile tunaenda mbele ili hii stadium ijengwe. Chairman, karibu.
Asante. Thank you very much. Thank you very much. Members of the Fourth Estate, wananchi watukufu wa Vihiga County, yangu yatakuwa mafupi sana leo kwa sababu mengi tumezungumza katika boardroom. Kitu ya kwanza ni shukuru kwamba ina kati yetu tuko na Prime Cabinet Secretary wetu ambaye ako hapa kwa niaba ya serikali. He is also the son of the soil. Nishukuru Dr. Wilber Ottichilo, who is also our governor. Nishukuru Kagesi, Honorable Kagesi ambaye ni mbunge wetu, Mama County Honorable Adagala na waheshimiwa wengine wote ambao wako kati yetu. Tumekuwa na mazungumzo mazuri sana. Ukiona mwana wa Hana yuko hapa, hii ni kuweka tu ile msumari wa mwisho. Mambo ya Kidundu yalianza kitambo, but as members of the land ya watu wa Kidundu, naweza kumhakikishia kwamba tumefika kikomo. Yale yamebaki ya kwamba within the next one month ama 2 month Kidundu itaanza kujengwa. Na sisi tunashukuru ule uhusiano ambao tumekuwa nao kati ya the county government ya Vihiga kupitia kwa gavana wetu Dr. Wilber Ottichilo na tena kupitia kwa serikali kuu ikiongozwa na Prime Cabinet Secretary, kupitia kwa rais na mbunge wetu na wote viongozi wetu wa Vihiga County. Tumefanya kazi pamoja, tumekuwa na mazungumzo mazuri na mwishowe tunaona maendeleo yameanza kuja Vihiga County. Langu la mwisho la kuomba watu wa Vihiga County, tafadhali tuwe tayari kujitokeza serikali inapotaka mradi kujenga pahali, tusiingize ndani siasa, tuwe na umoja, tuwe tucooperate na serikali yetu ya Vihiga ili hii Vihiga yetu iweze kuendelea. Kwa hivyo, kwa hiyo machache nasema tu asante kwa kufika kwenyu na mengi tutakuwa tukimfahamisha hivi karibuni, tutakuwa na stadium. Asante sana. Mungu. Jina langu, samahani, jina langu naitwa Duncan Agesa Vulimu kwa niaba ya wenye mashamba Kidundu Stadium. Sir.
Maybe one question. The term of compensation, are you comfortable with compensation and everything? Are you comfortable with it?
Mambo ya kuwa comfortable, unajua tulikubaliana ya kwamba tutakuwa na willing buyer, willing seller. Na mambo ya willing buyer, willing seller, kila mtu ana negotiate pahali anafika naye.
Kile tulifurahia kwamba tulipewa valuer ambaye alikuja kufanya valuation ya mashamba yetu. Naweza kuwa nataka hata milioni 100. That is my expectation. Lakini nisahau ya kwamba serikali works within limitations zake, iko na kitu ambacho inaweza kukupatia kwa shamba, nyumba na kila kitu. Hawezi kukupatia kila kitu. But what has been offered, hatuwezi kusema kwamba hata ukinipatia bilioni 1 haiwezi kunitosha. But what we have been given, tunashukuru ni kwamba tutaanzisha maisha yetu vizuri, tutaendelea mbele. Muhimu si pesa, ni muhimu ni kwamba tunataka stadium ijengwe Kidundu. Asante.
Nitachukua tena nipeane MCA wa area Central Maragoli, pahali ambao hii stadium itajengwa, aseme yale ambao tumekubaliana kwa dakika moja tu.
Asante, Your Excellency the Governor, Prime Cabinet Secretary. Tumekuwa hapa na mkutano mzuri hapa kwa boardroom na tunashukuru mahali Mungu ametutoa na mahali Mungu ametuweka saa hii. Nashukuru watu wa Kidundu kwa kukubali kutupatia mashamba yao ili tupate stadium, tupate maendeleo kama watu wengine. Kitu ambayo naomba tu tushirikiane pamoja, vile wamesema tusiweke siasa ndani ili stadium ijengwe. Cabinet Secretary, nashukuru sana kwa ile kazi umetufanyia. President amekubali kuja kutujengea hapa stadium, na tunahitaji maendeleo mingi kutoka kwa serikali yetu kuu ili hata sisi Vihiga County tuonekane kama watu wengine. Shukurani kwa watu wa Kidundu, shukurani sana kwa watu wa Kidundu kwa ushirikiano wenu mzuri ambao mmefanya tumepata kujenga stadium. Mimi ni Mheshimiwa Pauline Amwata, MCA Central Maragoli Ward. Thank you.
Basi pia nichukue nafasi hii nimuite MP of the area, Honorable Kagesi, ambaye ndiye MP wa Vihiga, naye aseme yale angependa kusema.
Asante Governor. Vile wenzangu wamesema, it has been a long journey, but now we are seeing the light at the end of the tunnel. Mimi kwangu ni shukurani tu, shukurani. Kwa maana hii mmesikia ni story ilianza kitambo, but right now mahali tumefikia tunaona mwanya wa maendeleo. Shukurani zangu za kwanza rais wa nchi na national government yake, because hizi vitu tunauliza ni kitu unauliza, saa zingine unapewa, saa zingine upewi. Na nishukuru mwenyewe amekuja hapa amewaambia atajaribu kujenga stadium ya Kidundu. So nimshukuru sana na government yake kwa kutimiza ahadi yake. Secondly, ni shukurani kwa watu wa Kidundu because kama hawangekubali hatungekuwa hapa. Tumekuwa na serious engagements and very productive engagements nao. Na nilisikia swali moja hapa, when you are talking of sacrifice, sometimes it's sacrifice. So pesa peke yake haiwezi tosha, lakini they have sacrificed and we treat them as heroes. Tatu, ni shukuru county government ya Vihiga. Tumekuwa tukishirikiana sana with the governor and his team kufikia mahali tumefika. So kwangu ni shukurani and I'm looking forward to that day ambao tutakuwa tunafungua stadium. Asante.
Pia ningependa kumuita Mama County ambao tumekuwa naye kwa hii mkutano aseme machache. Mama County Beatrice Adagala.
Asante sana Bwana Gavana. Mimi yangu ni kushukuru watu wetu wa Kidundu kwa kuitikia mwito, wamepeana mashamba ndio stadium iweze kujengwa. Na ningetumia hii nafasi kuambia watu wetu, wakazi wetu wa Vihiga County, kwa sababu tunataka tuikue kwa Singapore route like other counties. Ukiulizwa kupeana shamba kwa miradi ambazo zinakuja, serikali kuu inataka kutengeneza pamoja na serikali ya letu la gatuzi, watu wetu mkuwe tayari kupeana mashamba so that maendeleo tuyaone Vihiga County. Asante kwa watu wa Kidundu na Mungu awabariki kwa hiyo moyo, na tuendelee namna hivyo. Kidundu now road is real.
We are going to have a stadium in Vihiga County, Vihiga being a county of talents. There is football, there is netball, there is volleyball and rugby. All of them originate from Vihiga. Thank you.
Basi nasema asante sana kwa wale ambao wamezungumza. Kabla sijampatia nafasi our Prime Cabinet Secretary, yangu ni kutoa shukurani kubwa kwa watu wetu wa Kidundu. Yale mumesema na yale mumekubali kama county government, tunasema asante sana, na tunasema Mungu ambariki, pale mtaenda mubarikiwe sana. Ya pili, ningependa kutoa shukurani kwa niaba ya watu wa Vihiga na serikali ya Vihiga County. Natoa shukurani kwa His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto for kujitolea kwake kwamba Vihiga lazima iwe na stadium ya hali ya juu, na yeye mwenyewe amejitokeza kuhakikisha kwamba tunakuwa na stadium. Nataka kumhakikishia kwamba watu wetu sasa wamekubali na tumepata sehemu. Kwa hivyo tunangoja wale ambao watakuja kujenga hii stadium wakuje hata kuanzia next week, wakati tutakuwa tumekubaliana vile tutaendelea mbele. Kwa hayo machache, sasa nichukue nafasi hii kumuita kirasmi our Prime Cabinet Secretary ambaye ni kijana wetu ama ni kijana wetu wa hapa county, akuje azungumze na aseme yale anaona tumezungumzia na vile tutaenda mbele.
Asante sana gavana wetu Wilbur Ottichilo na viongozi wetu, na haswa nawavulia kofia wenyeji wa Kidundu pahali stadium itajengwa. Kwa muda mrefu watu wa Vihiga wamezungumzia kwamba tuwe na stadium kule Kidundu. Wale walianza mpango huu, wengine hawako na sisi sasa. Lakini hiyo ndoto sasa imefika pahali ambapo itatimizwa. Kwa hivyo nataka nishukuru mwenyekiti wa community ya Kidundu na wale ambao tumezungumza nao kwa kujitolea, kwa kupeana ardhi yao na kukaa na county government ya Vihiga pia na national government, na wamezungumza kwa muda, sio tu leo. Haya majadiliano yamekuwa yakiendelea kwa utaratibu, ndio tumefika kiwango cha siku ya leo. Kwa hivyo tunasema asanti. It will now stop being a dream, but it is going to become a reality. Tutakuwa na Kidundu Stadium. Jambo la pili, tuko hapa kuthibitisha kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ni yule ambaye anazungumza na anataka kutenda ahadi yake. Na ahadi yake ilikuwa kwamba katika enzi yake ni jukumu tumalize hiyo Kidundu Stadium. Na mimi nina furaha kusimama hapa kwa niaba yake kusema kwamba Mheshimiwa Rais, najua utafuatilia haya maneno siku ya leo. Ulitutuma hapa, mimi pamoja na Governor Ottichilo, tuzungumze na ndugu zetu na dada zetu. Tumezungumza na sasa tunangoja wataalamu wa ujenzi waje waanze kazi yao, ili tukifika kati ya mwaka huu Kidundu Stadium itakuwa imesimama. Kwa hivyo nataka tu niseme kwamba development ya Vihiga, development katika taifa nzima, tufanye kazi na serikali, tufanye kazi na William Samoei Ruto. Na wanasema, wahenga walisema, pahali kuna nia kuna nini?
Njia.
Kuna njia. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie kwamba kupitia kwa Mheshimiwa Rais tuko na nia ya maendeleo mbalimbali.
Na pia kuna njia, na njia ndio hii ya kufanya kazi pamoja, tushikane mikono, tutembee bega kwa bega ili tutimize maendeleo mbalimbali. Kule kuna serikali project ya affordable housing inaendelea, kuna soko zinajengwa, barabara zimeanza kujengwa, Kenya School of Government inajengwa hapa nyuma, contractor amekuja kwa soko hapa Mbale upya. Kwa hivyo kuna miradi inaendelea katika kaunti hii, na tunataka tuwe na miradi hata zaidi, na ndio kwa sababu tunasema tunatoa shukrani kwa wakaaji wa Kidundu, vile tulitoa shukrani kwa wakaaji wa hapa Mbale, walipeana ardhi hapa, ndio kwa sababu tuko hapa kwa district headquarters. Wamepeana kwa mashule, wanapeana ardhi kwa mahospitali. Hiki ni kitendo cha maana sana kutoka kwa wakaaji wa Vihiga County. We really appreciate your contribution because land is a big challenge in Vihiga County. Very big challenge. And therefore, when you make such a sacrifice, it is indeed a very deep act of patriotism from the community and the individuals who have contributed. Thank you. God bless you all. And let us all be happy that in a few weeks' time, we shall be enjoying a fully developed modern stadium at Kidundu. Thank you.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Oh, okay. Target either tutakuwa na celebration ya Labor Day ama Madaraka Day hapa Kidundu. Kwa hivyo mnaona hiyo mwaka huu. Yeah? Na nikimalizia hapo pia nawasihi wakaaji wa Vihiga pia na tujisajili sana sana kwa wingi so that we can also become strong voters. Let us register as voters. The registration is on. Thank you and God bless you.
Asanteni sana Mheshimiwa fika kaunti yetu ya Vihiga. Iwapo basi siku nyingine utapata nafasi, unakaribishwa sana. Asante sana Bismarck kutoka Kakamega.